Wachezaji kwa jinsi tulivyozungumza nao pamoja na benchi la ufundi, mpaka sasa maandalizi yako vizuri na wako tayari kwenda kuipa ushindi timu. Sio mara ya kwanza kwa Simba kufanya vizuri ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeshafanya vizuri katika mechi nyingi, lakini katika mechi nyingi tulizoshinda wapo wachache ambao wanatukumbusha mechi zile ambazo hatukufanya vizuri. Msitukumbushe msiba wakati tuko kwenye maandalizi ya harusi. Imetokea bahati mbaya mechi hizo mnazozisema mbili au moja ama tatu tulipoteza, lakini mechi nyingi tumempiga Vita, tumempiga Ahly, tumempiga Berkane na timu nyingine nyingi tu, Orlando, Kaizer, wote tumewapiga hapa na Nkana. Kwa hiyo msitukumbushe mambo ya misiba midogo iliyotokea wakati tunajiandaa. Tuko tayari na wachezaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ahadi yake ile ya fedha tunajua itaelekea upande mmoja, lakini ndo maisha yalivyo. Shukrani hizi tulizitoa jana kupitia kwa msemaji wetu, lakini na leo na mimi nikiwa mwakilishi wenu, mwenyekiti wenu, nasema wachezaji wamefurahi. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tutapata ushindi na tutakizi nia na dhamira yako njema kupata ustawi wa michezo katika nchi yetu. Mimi naomba sana wapenzi na wanachama wa Simba wote tusiende kwenye ushabiki wa uadui, tushirikiane na kila mmoja, tuhakikishe kwamba ushabiki wetu, upinzani wetu unahusu kwenye kuchagizana, lakini kwenye swala linalohusu maendeleo na msimamo wa kinchi tutasimama kuwa ni wamoja, wote ni Watanzania. Twende tukaishangilie timu yetu. Ikitokea kwamba umekosa nafasi ile ya vikundi vile vya uhamasishaji, basi kaa sehemu nyingine yote, wewe shangilia timu yako. Hayo mengine yote yaliyobakia tuachieni sisi, tutashughulika nayo. Timu yetu iko vizuri, hakuna mchezaji mwenye serious injuries. Wale ambao walikuwa wamepata maumivu baada ya mechi yetu na Al Hilal wamesharudi na wanaendelea na mazoezi. Mwalimu atamtumia mchezaji yule ambaye anaona kwamba atampa matokeo katika hiyo mechi, na hatuingilii maamuzi ya walimu kwenye kupanga timu. Hiyo ndio profession football ambayo sisi tunahakikisha kwamba tunaisimamia.